Wa Matungu ambaye alikuwa anaitwa David Were.
David Were. Yes.
Huyo ni ndugu yangu.
Hey.
Na mimi nilipoenda kule Mombasa, kitu cha kwanza nilipofanya ni kujiunga na shirika la Shofco kama member. Kwa hivyo I subscribe as a member of Shofco. Baada ya kujiunga na shirika la Shofco, nimekuwa nikitembea na wao, na wacha niwaambieni jambo moja. Shofco imekuwa ya msaada sana kwangu na kwa wananchi wangu wote wa Airport Ward. 2017 mimi sasa na serve term yangu ya pili. 2017 nilichaguliwa na chama cha ODM. 2022 nilishinda mchujo wa ODM nikanyimwa tiketi. Lakini nikaenda independent nikashinda tena.
Ndio.
Na mimi ni mwenyekiti wa elimu na digital transformation pale Mombasa County. Bwana Odede, wakati Shofco iliingia pale Changamwe sub county, ambapo Bwana Odede mimi nilikuwa simjui kabisa, nilipokea Shofco kwa madaha, nikaiweka kifuani, nikatembea nayo. Sikuwa najua ya kwamba Shofco inaweza kuwa ya msaada kwa wananchi wangu na hata kwangu. Nataka kusema hii ili nyinyi wananchi wa Kakamega, abana beo, musikie haya na msione yale yalikuwa akisemwa hapa na mheshimiwa ni mzaha. Na mimi nataka mkitoka hapa, najua mnatoka katika ward tofauti. Mimi ward yangu inaitwa Namamali ward, hapo ndio nimezaliwa kule Matungu constituency, na zile ward zingine ambazo ziko Kakamega County. Nataka mtembee mwendo wa bakbandua, bakbandika, mwendo wa polepole, mwendo wa aste aste, mpaka mfike kwenye milango za MCA kila mmoja, na mumwambie huyo MCA aingie Shofco. Asipoingia Shofco, hii kura inakuja, weka nje, kwa sababu you are going to miss a lot. Kama kiongozi wenu hataingia Shofco, mtakosa mengi sana. Aingie Shofco so that he can lead from the front. Mimi niliingia Shofco, mimi huyu bwana amezungumza yake, mimi ni mengi. Mimi kwanza nilinunuliwa shamba la over 10 million, shamba na Daktari Odede katika wodi yangu. Shamba sio serikali, Shofco. Na wakaweka ofisi ya jenda hapo, wakaweka ofisi ya training ya mama na vijana hapo, wakaweka modern library hapo, na ni ghorofa kubwa complex, kwa sababu ya kuingia Shofco. Utamu na uzuri, mimi naweza kusema ya kwamba Shofco ni tamu kama halua, ukiweka mdomoni hautaki kutoa nje. Ingieni Shofco, watoto wetu, dada zangu, mama zangu, ingieni Shofco. Mimi nataka niwaambieni, mimi nimetoka Mombasa, lakini kwa sababu ya kuingia Shofco, mimi niliambiwa tu ingia kwa ndege. Ingia wapi? Kwa ndege. Kufika hapa nikachukuliwa nikawekwa kwa hoteli hapa Kisumu, hoteli ya 40,000 per day. Inakaa namna gani? 40,000 per day inakaa namna gani hapa? Si hoteli kubwa? Hapo ndio mimi nalala. Na nasimamiwa na nini? Shofco, chini ya Daktari Odede. Alafu kuna mtu mwingine bado unangoja kuambiwa utaingia Shofco. Shofco hoye! Shofco hoye! Kwa hivyo mimi nikienda kule Mombasa, nataka tu MCA wa hapa, tukirudi mara ya pili, muhakikishe MCA wote wa Kakamega County wale wako hapa na sisi, si ni kweli? Mnabona mrio? Mnabona mrio wana refu? Kinga wame ngono ni mubore mulinasi alala, mnabona mrio? Ubore ba MCA bengire Shofco mnyolo obutabu bwa Shofco. Esanda ya Shofco, simulaba kinga araba ye. Mano Esie kweli ninga bilayi sindema bilayi olinga buso bung'ara. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hey. Power. Sasa mnikubalieni mwalike Mheshimiwa Tony Otheo kutoka Homa Bay County, wadi inaitwa Arujo.
I'm going to be very brief because of time. My name is Honorable Tony Otheo. I represent Arujo Ward in Homa Bay Town constituency. Mimi natoka huko Homa Bay, the first county to host Madaraka Day. So we are proud of this. That we are the first county to host Madaraka Day in Western Kenya. My governor is Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga, the super governor. So we are happy to be here. And as a representative of the people representing Arujo Ward in Homa Bay Town constituency, we are a beneficiary of Shofco. And I want to confirm to our people that with Shofco, we now have water pans being dug in my ward as we speak. And in Homa Bay County, we already have 19 water pans and a number of bursaries. See, this is something that I want to confirm to our people, that the county governments in Kenya only receive 15%. Without the partnership and also with donor support, without donor support, we cannot go anywhere. And that is why as a county, and particularly as Arujo Ward, we have decided to partner with you as Shofco. We are proud of the partnership, and I want to confirm to our people that kama uko nje, unakosa mengi. And you know, I come from Homa Bay, I'm not going to be tempted to speak Swahili here. But I can try see you. Watu wa Kakamega, mheshimiwa amesema hapa, if ya mheshimiwa hayuko hapa, anawafanyia madhambi. Mwambie akuje hapa ili tuendelee mbele pamoja. Hiyo Kiswahili ni sawa, sio? Tunasema kama people's representative, and we are happy because as Shofco you support healthcare system, you support water and sanitation, sio, you support education in this country. What else do we need? Our people need basic, and what they need is basically healthcare. What they need is education. What our people need is water and sanitation. And if you are ready to provide this for our people, then I want to assure you, as Homa Bay Town constituency, and more particularly as Arujo Ward, we'll partner with you. Sio, kitu ingine pia I want to say as a command in that area is mambo ya SACCO. Hao watu wote wakiingia SACCO, maisha yao itabadilika. And you know, kama umeingia SACCO, unaweza chukua loan uongeze bibi ingine, ama si hiyo sio maendeleo? Hiyo sio maendeleo? Sio ni maendeleo? Yeah, kama umeenda pale kwa SACCO uchukue loan uongeze bibi ingine, hiyo ni maendeleo, si ndio? So I want to encourage our people that muingie kwa SACCO ili tuendelee pamoja. Sio, in terms of SACCO network, I want to assure you that this is something that will be able to help our people in terms of economic empowerment. Yeah, so CEO, I want to confirm that I'm happy as a people representative representing Arujo Ward, and wao watu wa Kakamega pia naona wametukaribisha. Ama watu wa Kakamega si mmetukaribisha? Si hapa tuko Ingo. Hapa ni Ingo. Simu wa kila mtu aingie Shofco. Ama namna gani? Ya, kama umeenda nyumbani jioni, kama hujalala, kama hataki kuingia Shofco usifanye halo. Halo. Lazima aingie nini? Shofco. Kama we ni mama, the husband has to be member of Shofco. Kama we ni member of Shofco as a man, ensure all your women, including your girlfriends, are members of Shofco. I want to thank you. See, I don't have much to say because of time. And as a people, Homa Bay Town constituency, tuko pamoja hapa, hatutoki. Na hiyo Kiswahili ni safi ama namna gani?
Asante sana mheshimiwa kwa maneno mazuri sana. Your Excellency, I should not leave here without recognizing two people. One, George Okewa, to this organization. I must recognize that. And therefore, allow me to invite Mheshimiwa Gordon Onyango of Asembo East.
Sasa msikie maneno.